Toka nianze kuona na kijana wangu amebadilika kabisa. Hanisikii mimi kama mzazi wake, mwizi. Shida yako nini wewe binti? Eh?
Sema mzee hapo unazingua.
Nazingua eh?
Huyu rafiki yangu tu hapa, mimi nimekaa naye hapa napiga naye story mbili tatu, kuna mambo tunayajenga.
Toka nianze kuona na huyu binti wewe umebadilika sana. Hata hizo tabia mwanzo kuwa hivyo wewe. Sio nakufundisha mambo gani huyu binti?
Sema nini Bobo? Mimi najichenga, mzee wako anazingua kinoma.
Fresh mwanangu, tutasomana tu mida mida.
Unaona sasa hata lugha mnazoongea hazieleweki kabisa.
Mzee, mbona lugha imenyoka kabisa, lula kabisa.
Unaona ile lugha imenyoka maana yake nini sasa? Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha yani lugha inaeleweka yani.
Nyinyi mnaelewana kabisa hapo.
Yaani hapo fresh kabisa yani baridi.
Haya. Shauri yako kama unataka kunisikia mimi kama babako.
Basi mimi niko ndani hapo.
Sio upo ndani, kaa hapa tuzungumze kwanza. Kaa chini hapa. Kijana wangu, usipolisikiza mimi babako utamsikiliza nani? Unajua kijana wangu, mimi nakutegemea sana wewe. Lakini tabia unazonionyesha sasa hivi ni tabia za hovyo kabisa. Katika familia yetu sisi hakuna mtu mwenye tabia ya wizi. Wewe wizi unakusaidia nini mwanangu? Utakuja kufa mwanangu, kazi acha.
Sasa maneno gani unazungumza mzee? Kuna viela na vidunduliza, yani vikikaa sawa tu mimi kazi naachana nayo kabisa.
Hayo mazoea hayo ndio mabaya hayo. Ichukie kazi ya kuiba kama kazi mbaya kabisa duniani. Sasa unapofanya fanya hapo nafikiri kukutana na watu wenye hasira kali watakuacha kweli wewe? Mimi nakuelekeza mfumo wa maisha kwa wizi haufai. Acha wizi. Kama unatafuta hela tafuta kazi basi halali.
Mimi ndio hivyo nakupanga, yani mimi hapa ni napiga piga tu, kuna viela na vidunduliza, yani vikikaa sawa tu mimi nafanya biashara, haya mambo naachana nayo.
Unanipanga? Maana yake nini?
Yaani nakwambia
Yaani sisi siwezi kuamini, yani nasikitika sana. Unajua mimi ndio nakutegemea katika maisha yangu. Lugha unazoongea hazieleweki. Wizi umeanza kuwa mwizi wewe. Huyu binti mtoto wa nani kwanza huyu?
mzee, unachokizungumza mimi hata sikielewi yani.
Huwezi kunielewa sababu umezoea tabia ya kuibaiba. Utakuja kufa na petroli mbwa wewe. Shauri yako.
Nilivyokuona tu hapa nimetokea kuvutiwa na wewe. Yaani kuna filamu tunataka tuifanye hivi karibuni, na nilivyokuona bodi yako hivyo, yaani unafaa kabisa kuwepo kwenye filamu yetu.
Mimi na mambo ya filamu wapi na wapi?
Nina historia yako fupi ya huko shuleni, toka shule ya msingi, shule ya upili mpaka chuo, ulikuwa unafanya sana maigizo igizo. Kwa hiyo nahisi na huku huwezi kufeli kwa sababu ni vitu vile vile tu.
Kwa kuwa umeona nafaa, hamna shida.
Basi nilikuwa naomba namba yako ya simu ili baadaye tuwasiliane tujue tunakutana wapi ili tuyajenge zaidi.
Sawa. 06 92 93 49.
Ni save nani?
Suzana.
Oh, Suzana, Suzi. Basi sawa, nashukuru.
Ah, poa.
Tutawasiliana basi. Nitakucheki.
Ah, poa.
Poa, bye.
Ah.
Wewe dogo. Njoo. Mimi sinakuita, njoo hapa. Changamka. Sogea hapa, mimi sinakuita hapa. Ehe. Hebu niambie, tumekupa kazi.
Mpaka dakika hii hapa kazi hatuelewi inaenda slow slow. Tatizo nini? Umeshindwa kazi au?
Hayo maswala inabidi aniulize yeye aliyonipa kazi, lakini sio wewe.
Nisikize mdogo wangu. Narudia tena kwa mara mwisho. Tumekupa kazi yetu. Tunaona kazi inaenda slow slow. Umeshindwa kazi?
Huna mamlaka ya kuniuliza maswali kama hayo. Anapaswa kuniuliza yeye aliyonipa kazi. We ni mbwa wake tu, huna mamlaka yoyote.
Unasemaje? Rudia tena sentence yako.
Kwani hujasikia hapo?
Oh, mdogo wangu, tumekupa kazi, kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi. La sivyo nitakufanya kitu kibaya mdogo wangu.
Niachie basi. Mi kazi nitafanya, lakini msinipangie muda. Ile kazi ni ngumu, mnajua. Kwa hiyo mimi nikikamilisha nitawaletea video yenu.
Sikiliza mdogo wangu, tunakupa siku 3. Hii kazi yote tayari ushaifanya. La sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya utokaa usahau kwenye maisha yako. Potea hapa. Oh, potea.
Hii ni tamthilia nzuri sana na jina lililopo hapa la muhusika ni Suzana, kama waliotea jina lako.
Inaonekana ni nzuri sana.
Tutaanza kushuti kijijini, tukitoka kijijini tutahamia mjini.
Karibu dada. Asante.
Okay. Tunywe. Huyu dada hajaniwekea huyo.
Sasa mimi nikuwekee.
Huyo mhudumu wa ovyo kweli yani.
Au jisahau tu.
Au acha nitakunywa hivi hivi.
Ah, sawa.
Unajua kuna watu wamefanikiwa kwenye hizi kazi. Wamejenga, wanalea familia zao, maisha yanaenda mpaka mabiashara wanafanya kutokana na hizi kazi za filamu. Kuna watu wanazichukulia poa sana, lakini ni biashara moja ukiwekeza itakulipa vizuri sana. Yaani kikubwa kuwa na heshima tu na kile ambacho tunakifanya. Naamini tutafanya kazi nyingi nzuri tukisapotiana, sawa?
Sawa, hamna shida.
Unamfahamu kazi zengu?
Nani kazi zenu?
Nimemwelekeza vitu vingi sana yule mshikaji, na sasa hivi naona kabisa mambo yanaenda vizuri. Nimemwelekeza jinsi ya kusambaza filamu zake, pia ni mwanamuziki anaimba.
Ngoja nilale kidogo.
Ulale kidogo. Safi sana. Yes.
Hey, hello. Onyango. Mbona kimya mpaka sasa hivi sipewi majibu ya aina yoyote? Hey, come on. Onyango, siku tatu tena? Ndio boss. Mimi hivi vitu Onyango navihitaji kwa haraka mno. Kwa nini nakuwa hivyo wewe? Onyango. Naomba wewe na mwenzako muharakishe kwenye hili swala. So mimi nahitaji haraka sana nipate hicho kitu. Haina shida boss. Wewe cheza na mimi uone. Hamna shida boss, tutakufanikisha. Pumbavu. Siku tatu tena, yani siku tatu.
Utamu Nishajilia. Sijui ni mtoto wa Kitanga au si mtoto wa wapi, mbona mtamu hivi? Picha kadhaa. Yaani unakula utamu na pesa unaenda kuchukua, mambo ni bam bam, mambo yamenyoka, mambo ya maokoto. Usicheze na mipango wewe. Inaitwa game plan. Suzana, utamu nishajilia, acha nikaokote maokoto. Bwana Joni, naja mwanangu, maokoto haya andai.
Yeah. Hakumbe huu si kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata, familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni majanga, kila kukicha mabara.
Wapo wanaotupa watoto kisa maisha magumu mtaani. Wapo wanaotupa watoto kisa maisha magumu mtaani. Hii ndio game plan. Hii ndio game plan. Hii ndio game plan. Hii ndio game plan. Tunao matapeli, tunao na wezi tunao.
Ah, dogo janja. Kama kawa.
Kama kawa.
Naona umechili hapa. Zigo uko fresh.
Pesa iko wapi?
Hela sio shida. Wewe nipe mchongo.
Ah, mnataka mniingize mkenge au sio?
Sikia basi. Cheki bosi wangu basi mpigie.
Chongo mshanipa, nimeumaliza. Nazunguka zunguka tu kwenye mambo ya pesa. Bosi vipi? Mbona kijana wako kaja bila hela hapa?
Suzana mpenzi wangu, mbona umekuja umekaa huku peke yako, unalia, umekaa kwa simanzi nzito, shida nini?
Na mawazo sana. Ukiangalia mama yetu mpaka muda huu bado hajakaa sawa. Nawaza mama yangu sijataka pona lini. Na ukiangalia mimi hapa ndo dada katika familia. Mimi ndo tegemezi kwenye familia yetu. Ndio maana nakata tamaa na kuwa na kichwa sana.
Mimi mzigo siwezi kumpa kwa sababu sijaona pesa. Na makubaliano ilikuwa mzigo wenu nilete, nipe hela yangu. Na nitumie sasa hivi afu nimkabidhi flash. Tuma pesa, sio unazunguka zunguka.
Dogo anaonekana mjanja sana.
Mambo si ndo haya sasa. Sasa tunazunguka tunazunguka.
Oa, acha maneno, lete flash hiyo basi.
Kamata hii hapa.
Oa, mdogo wangu, umenipa hii flash. Una uhakika hizi video zipo?
Acha mikwara wewe. Chukua flash mpelekee bosi wako, nishamaliza kazi yenu.
Haina noma mdogo wangu.